Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunagawa vifaa kwa mkoa huu wa Dodoma, lakini umeelezwa kwamba tulianza pia na kule Dar es Salaam na Pwani, na niseme mradi huu pia ulichimbuka kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Kipindi kile bado hamjahamia Dodoma. Ilikuwa ni juhudi na jitihada za ofisi yako kupitia kwa naibu waziri wa kipindi hicho, kaka yangu Dr. Abdallah Possi ambaye sasa hivi ni balozi wetu Ujerumani. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru sana wenzetu wa Sigara kwa kuamua kuonesha moyo wao na kutoa gawio lao la faida kurejesha kwa jamii ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua swala la muda, lakini naomba niseme haya machache. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao nilipata kuhudhuria, mojawapo ya ajenda ilikuwa ni ajenda ya kusaidia nchi za Jumuiya ya Madola, Commonwealth countries, kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata pia vifaa saidizi. Kwa hiyo kwenye yale majadiliano na maafikiano, nchi wanachama walikubali kwamba wataungana kwa pamoja kuhakikisha wanatatua swala la upatikanaji wa vifaa saidizi. Kwa hiyo mimi niipongeze sana serikali. Tumetoka kwenye kikao tu kama wiki mbili, tayari tumeweza kufikia lengo. Nasema tumeweza kufikia lengo kwa sababu kama tumeweza kupata vifaa hivi kwa wenzetu kutoka Sigara, naamini serikali itaendelea mbele. Lakini si hivyo, serikali imekuwa ikigawa vifaa mbalimbali na sisi ni mashahidi na tunaona. Tunaishukuru sana serikali. Lakini niseme kwa makampuni mengine na serikali mtusaidie kutia msisitizo kwenye ile gawio la kurudisha, warudishe pia kwa jamii ya watu wenye ulemavu, kwa sababu tunazo kampuni nyingi sana Tanzania. Waige mfano huo wenzetu Sigara, waige mfano wa Coca-Cola na tuweze kushirikiana katika kusukuma mbele gurudumu la watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru pia tena na tena, ofisi yako imetuwezesha sana kupitia bunge kusapoti timu yetu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, na mpaka sasa kwa taarifa tunaendelea kushikilia ushindi, tunaongoza kwa magoli 14. Tangu tumeanza mchezo tumefungwa goli moja na tulitoka sare, lakini leo Dar es Salaam tunacheza nusu fainali na nikuhakikishie tutashinda kwa kishindo na kuletea taifa letu heshima kubwa. Ndugu zangu wenye ulemavu, mimi nawapenda sana na tutaendelea kushirikiana kusukuma mbele ajenda ya watu wenye ulemavu, na kwa sababu mko hapa Dodoma mjini, kakaangu Mavunde amekuwa mdau wetu, ataendelea pia na yeye kuendelea kusukuma ajenda yetu, na waheshimiwa wabunge wote tuendelee kushirikiana kuona namna ambavyo tunaleta unafuu wa kimaisha kwa watu wenye ulemavu kwa kuwawezesha kupata vifaa. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi kwake mwenyekiti wa taifa SHIVYAWATA.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kushukuru na kupongeza sana uongozi wa Sigara kama ambavyo watangulizi wengine wamesema. Tunashukuru kama serikali kwa kuwa mmeonyesha moyo kwa kundi hili, na mimi nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba wadau wengine kuunga mkono juhudi za serikali yetu kuhakikisha kwamba vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu vinapatikana. Serikali imekuwa ikitenga bajeti kubwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa, lakini pia na wadau mkiendelea kuunga mkono juhudi hizi za rais wetu, naamini kwamba kundi la watu wenye ulemavu litafika mbali.
Sisi kama taifa la Tanzania tulifanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ambapo tuligundua kwamba Watanzania wote ni takriban zaidi ya watu milioni 44. Lakini kati ya watu hawa milioni 44, watu milioni 2.5 ni watu wenye ulemavu mbalimbali, lakini pia ni Watanzania wenzetu. Kundi hili wakati mwingine limekuwa likikosa fursa za namna moja ama nyingine, na ndio maana serikali ya Daktari John Pombe Magufuli aliamua kuhakikisha kwamba sasa ndani ya serikali ya awamu ya tano masuala ya watu wenye ulemavu yanakuwa jumuishi katika mipango yake. Alipoanza tu kazi zake kama rais, aliamua na kuanza kutoa elimu bure. Alipokuwa anatoa elimu bure, aliamini kabisa kwamba kwa kutoa elimu bure, elimu itakuwa jumuishi pia kwa watoto wenye ulemavu wapate nafasi ya kwenda shuleni. Tunamshukuru sana.
Lakini hajaishia hapo. Sera na sheria mbalimbali ndani ya serikali zimeboreshwa. Mipango na mikakati mbalimbali ya kuwasimamia watu wenye ulemavu imeendelea kuboreshwa. Ugawaji wa vifaa saidizi vya aina mbalimbali kwa wanafunzi wenye ulemavu na watu wenye ulemavu imeendelea kusimamiwa sawasawa. Na sisi tumekuwa mashahidi. Kwa mfano, kwa sasa serikali yetu imeendelea pia kuboresha huduma za afya kwa kujenga zahanati na vituo vya afya, kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana kwenye vituo vyetu vya afya. Lakini haitoshi, serikali kupitia Wizara ya Afya na wizara yetu, Ofisi ya Waziri Mkuu, imeagiza kila dawa zinapoagizwa kwenye bohari kuu ya serikali kuhakikisha kwamba mafuta ya kuzuia miale ya jua kulinda ngozi za wenye ulemavu wa ngozi ni lazima yanapatikana katika zahanati zetu. Hiyo ndio naona ni juhudi kubwa inayofanywa na serikali hii. Lakini tumegawana majukumu ndani ya serikali kuhakikisha sera ya taifa ya huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004 inatekelezwa, lakini sheria na matakwa ya sheria namba 9 ya mwaka 2010 na kanuni zake kuhusu watu wenye ulemavu zinatekelezwa, lakini na mikataba ya kimataifa, kwa mfano mkataba wa kimataifa wa mwaka 2006 wa watu wenye ulemavu na wenyewe unatekelezwa hapa nchini, na ndiyo maana tuliamua kuulizia mwaka 2009. Hii yote mnaona ni juhudi inayofanywa na serikali yetu. Lakini serikali yetu kupitia serikali za mitaa iliamua kwa makusudi mazima tengo la 10% kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania vijana na akina mama, kuwawezesha kiuchumi, kuwajengea uchumi. 2% iende kwa watu wenye ulemavu na wao wafanye shughuli za kiuchumi, waondokane na hali ya utegemezi, waondokane na hali ya umaskini. Hawa wao ni Watanzania pia, wanayo haki sawa kama Watanzania wengine. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha kila wanapotoa mgao wa 10% ni lazima wahakikishe 2% za watu wenye ulemavu zinapatikana na zinawafikia watu wenye ulemavu nchi nzima. Na sisi ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tumekwisha kujipanga. Mimi mwenyewe naibu waziri kazi, naibu waziri wenye ulemavu, tutaanza ziara nchi nzima, na jambo ambalo tutalikagua ni kuona kama wenye ulemavu wamefikiwa na asilimia zile 2 kama serikali ilivyopitisha maamuzi yake. Na kama jambo hili halitekelezwi, kutakuwa na shughuli kidogo. Wenye ulemavu wanatakiwa wapate haki sawa kama Watanzania wengine. Wafurahie maisha ya taifa letu, wafurahie juhudi za rais wao Dr. John Pombe Magufuli. Tunafahamu watu wenye ulemavu wanahitaji vifaa saidizi ili waweze kumudu mazingira mbadala kwa kutumia viungo vyao, lakini wasaidiwe vifaa vingine vya kuwasaidia kwenda haraka zaidi. Wakati mwingine upatikanaji wa vifaa hivyo umekuwa ni mgumu. Pamoja na serikali kuendelea kutenga bajeti, bado bajeti hiyo haiwezi kuwafikia wenye ulemavu wote hao tuliosema kwa idadi ya mwaka 2005 ya milioni 2.5.